Na maafisa wa DCI hii leo walifika nyumbani kwa aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala katika mtaa wa Milimani viungani mwa mji wa Kakamega wakiwa na nia ya kumtia mbaroni. Hii ni kutokana na madai kwamba Malala aliwashambulia baadhi ya viongozi wa chama cha ODM kwenye uchaguzi wa ugavana wa tarehe 29 mwezi uliopita, ambapo alishindwa na gavana mteule wa chama cha ODM Fernandez Barasa. Maafisa hao walivunja lango kuu la boma hilo na kuingia ndani, japo hawakufanikiwa kumkamata kwani Malala alidinda kufungua mlango wa nyumbani kwake. Inadaiwa Malala aliwashambulia watu wanne.
We are investigating all the wrongdoers who committed offenses on 29th of August, election offenses. Tunaelewana? There were many. And we said we have 17, a total of 17 cases in the whole county of Kakamega. And among those 17, 4 involve him directly. Malala, 4 involve him directly. 1 for robbery, 3 for assault.
Our officers went to the outgoing senator's home to arrest him, but he refused to open for them. This is after summoning him yesterday, and he failed to turn up. We sent his lawyer, who came to see us, to ask him to come so that we can be able to process the cases, but he didn't turn up. We have sent emissaries, his friends, but he has refused to appear to the police station. This follows the cases which came up during the just concluded elections.